Minutes from now in the classification matches. So we also wait and see how also the men's team will be able to fare. And again, they will be playing against Nigeria men's side. So we wish them all the level best. Now let's talk about CAF B coaching licensing, where we had 25 coaches who yesterday they graduated, and it was in the fourth CAF B coaching class in 2023 in a ceremony that was presided over by the Federation CEO, Mr. Barry Otieno. Now, the graduation ceremony was held at the Kenya Institute of Special Education, and the students who are now have been able to get the licenses are saying that yes, a very, very important initiative. Now they are optimistic they will go all out coach and their sides will be able to get those results.
You look at the course, the content, it actually addresses the need areas where we have been needing to know more, like periodization, the science of football, session planning, and long-term player development.
Kina dada wajitokeze kwa wingi na wasome, kwa sababu tukisema federation wapeane equal chances kama vile wanapeana men, lakini hawa wanawake wenyewe wako wapi? Hatuwezi fatwa manyumbani kwetu, ni sisi wenyewe kama kina dada tujitoe katika mistari ya mbele tuweze kusoma, na ni kweli federation iko hapo, itatushika mkono na tutaweza kuonekana zaidi.
Leo imekuwa furaha kubwa juu tumefanya hii CAF B, tumekuwa huku for 4 months, tumeifanya vizuri. Leo imekuwa siku yetu ya mwisho ya kufanya graduation. Kitu ya kwanza mimi ningependa kushukuru sana federation kwa ile kazi wanafanya. Ile knowledge nimetoka nayo hapa sasa ni knowledge nyingine kubwa sana. Kwa hivyo hata nikirudi kwa club level huko penye na huwa nafanya kazi, kuna vitu nitajaribu kuimplement zile nimelearn huko, vitu mpya.
Maybe some of those coaches will be able to see them actually.